Na hiki ni chama cha Watanzania, sio cha wanachadema tu. Ndio maana tunachangiwa na watu wote ili tuweze kuendesha chama hiki. Sasa mimi nimekulia kwenye chama hiki, ndio chama changu cha mwanzo kujiunga nacho, sijawahi kuwa na chama kingine chochote. Na nimejengwa, nimekuwa katibu wa tawi hapo Sauti, nikawa diwani wa Tarime mjini, baadaye iligawanyika ikawa kata nyingi, nikawa mwenyekiti wa vijana wa taifa, nimekuwa mjumbe wa bodi ya vijana ya dunia, International Young Democratic Union, nimekuwa mbunge kwa miaka 5, nimekuwa mwenyekiti wa kanda ya Serengeti, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu tangu mwaka 2011. Ninakijua chama hiki kwa undani mkubwa sana. Nimejengwa na nimepita kwenye mikono ya mwenyekiti wetu Freeman Mbowe, ninamshukuru sana. Nimepita kwenye mikono ya watu wakina Dr. Slaa, wakina Mnyika, tumekuwa pamoja na Mnyika kwenye chama hiki, na ninawashukuru kwa guidance yao mpaka hapa tulipofika. Mimi namheshimu sana mwenyekiti Freeman Mbowe na ninampenda, na nataka niseme mbele yenu kwamba Freeman Mbowe kwangu ni baba wa kisiasa ambaye amenijenga kunifikisha hapa. Na siwezi kusema jambo baya juu ya Freeman Mbowe. Kuna mengi ambayo unasikia watu wanazungumza, lakini mimi siwezi kusema. Na mimi ni mtu nina nguvu na uwezo wa kusema sana kwenye vikao, na nimekuwa nikifanya hivyo na wanajua. Lakini siwezi kutoka public nikasema vibaya. Ninamshukuru kwa hapo alipokifikisha chama chetu, na leo nasema rasmi kwamba mwenyekiti Freeman Mbowe, kwa heshima, tutakwenda kwenye uchaguzi, tutakushinda uchaguzi. Mimi nitamuunga mkono, asante. Nitamuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu, nitamuunga mkono Tundu Lissu na ninamuunga mkono, na nimeamua kuchukua fomu baada ya kutafakari na wanachama wengi kuzungumza na mimi kugombea umakamu wa mwenyekiti ili niwe msaidizi wa Mheshimiwa Tundu Lissu. Ninataka tuongoze chama hiki kuelekea malengo ya uanzishwaji wake, malengo ya kushinda uchaguzi, kuiondoa CCM madarakani na kutumia rasilimali za nchi yetu kwa ajili ya mabadiliko ya watu wetu, kuletea watu wetu maji. Haiwezekani miaka 60 hatuna maji. Tuko Mwanza hapo, watu hawana maji ya kutumia. Tunataka tuchukue chama hiki kiende kishinde dola, kitengeneze madini yetu, dhahabu yetu itumike kuchimbwa na vijana wetu, watajirike na waishi maisha mazuri. Tuwape watu wetu matibabu.